4 million young people do not have jobs. We must get them jobs. And it is our duty. Number two, hawa wafanyabiashara wote, mama mboga na hawa wengine wanaitwa micro, small and medium enterprises. Number one, tuwapangie mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara. Tumesema Nairobi tunahitaji kujenga soko 15 mpya, ndio wapate mahali pazuri pa kufanya biashara. Number two, tutengeneze sheria ambayo itahalalisha biashara ya kila mtu na kuchunga biashara ya kila mtu. Number three, tuweke pesa ya serikali katika financial system ambayo itahakikisha ya kwamba hawa predatory lenders, mashylock, Fuliza na hawa wakora wengine wote tunawaondoa, ndio kila mtu apate mahali ya kukopa pesa yenye riba ambayo mwananchi anaweza kulipa. Tunaelewana? Three, tumesema tutasaidia wakulima, watusaidie kuzalisha chakula zaidi, tuwalipe bei ya sawasawa, na tuondoe mabroka na macartel ili chakula ifike Nairobi kwa bei nafuu, ndio kila mtu aweze kugharamia malipo ya chakula na tupunguze gharama ya maisha, kwa sababu wananchi wengi wanalalamika, the cost of living is very high.